Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Mechi ya Mapinduzi Cup, Simba Sports Club dhidi ya Jamhuri, mechi ambayo imeweza kuchezeka majira saa 2:15 za usiku. Mechi ilikuwa ni ngumu kwelikweli, ambapo tunaona Simba alimiliki kabumbu ya mpira kwa asilimia 70, huku wapinzani wake Jamhuri walimiliki mpira kwa asilimia 30 tu. Mechi ilikuwa ni ngumu kwelikweli katika pande zote mbili, yani hakuna mbabe zaidi ya mwenzie. Kipindi cha kwanza mpaka inafika dakika ya 45 milango ilikuwa ni migumu, hakuna aliyekuwa amefanikiwa kuzitikisa nyavu za mpinzani mwenzie. Tunaona Simba jinsi alivyokuwa akicheza na jinsi alivyokuwa amemiliki mpira, unaweza ukasema kwamba Simba katika siku hii ya leo katika mechi hii angetoka na ushindi mabao mengi, lakini haikuwa hivyo hata kidogo. Tunaona Jamhuri wamejitahidi kweli kweli kuweka ulinzi wa kutosha maeneo ya gorini, mabeki walikuwa makini kweli kweli kuweza kuwazuia Simba. Simba kila alipotumia njia zake za ziada bado mambo yake yaliferi, mambo yalikuwa ni magumu kweli kweli, ambapo tunaona kocha Abdallah Benchika ambapo alienda kuongea na wachezaji wa Simba Sports Club na akawapa elimu kidogo jinsi ya kuweza kushinda, ambapo tunaona katika dakika za nyongeza hizo, dakika ya 46 hizo wakiwa wanaelekea kwenda mapumziko, ambapo tunaona mpira uliotoka kwa Jose Luis Miquissone ambao aliutenga akaupiga, hatimaye ukamfikia Jean Auto Bareke. Walinzi hawa mabeki wa Jamhuri kidogo walijisahau kidogo, hatimaye Bareke bila kuremba na bila kupoteza kama kaida yake ambavyo huwa anafunga magoli katika maeneo ya box, akatikisa nyavu kwa kufunga goli kwa kupitia kichwa, goli la kibabe kabisa katika dakika 46 hiyo. Simba wakawa wamejipatia goli moja kipindi cha kwanza hicho, katika dakika 46 kwenye dakika za nyongeza kipindi cha kwanza hicho wakawa wameshinda goli moja la kibabe na kuwanyanyua mashabiki wa Simba Sports Club wakashangilia ushindi wa kibabe kabisa huo ambao wameupata, kwa sababu Simba kuingia fainali walikuwa wanahitaji kwa namna yote hiyo mpaka wanaenda break. Simba alikuwa ametangulia mbele kwa goli moja, huku Jamhuri sufuri wakiwa bado hawajapata chochote. Ni baada ya break kuisha, waliporejea kipindi cha pili bado mambo yakazidi kuwa magumu. Jamhuri bado walizidi kuweka ulinzi wa kutosha, kila Simba alipopambana kuweka mashambulizi ya nguvu bado mambo yalizidi kuwa magumu kwelikweli. Simba hawakuweza kufanikiwa kuweza kuwatikisa kwelikweli Jamhuri, mambo bado yalizidi kuwa magumu. Kila Jamhuri alipopambana kwa namna yote ile bado walizidi kufeli kwelikweli. Jamhuri waliweka ulinzi wa kutosha, lakini pia Simba Sports Club waliweka ulinzi wa kutosha. Kabumbu ikaendelea kwenye moto, tukaona mpaka dakika 90 zikawa zimemalizika za mchezo, bado mambo ni magumu, lakini mwamuzi akaongeza dakika 2 tu za nyongeza ili katika timu hizi mbili mmoja aweze kujitetea. Je, Jamhuri kama ataweza kujitetea basi ajitetee, au Simba kama ataongeza goli lingine basi aongeze, lakini mambo yakazidi kuwa magumu mpaka dakika zile 2 za nyongeza zilizoongezwa zikawa zimemalizika. Simba akawa hajafunga goli lingine tena wala Jamhuri hakuweza kufunga goli. Hatimaye mechi imemalizika, Simba ameshinda goli moja tu, lakini Jamhuri sufuri wamejitoa kwenye mbio za kuwania ubingwa wa kombe la Mapinduzi Cup, wala hawakuweza kufanikiwa kutinga kwenda hatua ya fainali. Hatimaye wameondolewa na wekundu wa Msimbazi Simba, yani Simba Sports Club. Katika siku hii ya leo Simba amefanikiwa kuingia katika hatua ya fainali, na kwenye fainali hiyo atakutana na Singida Big Stars. Singida ambao wameweza kuondoa matajiri wa Dar es Salaam Ramba Ramba, wamewatoa Azam Sports Club katika siku hii ya leo. Singida Big Stars watakutana na wekundu wa Msimbazi Simba katika fainali hiyo, lakini pia Mlandege wao watakutana na APR ambao hao walioondoa wananchi Young African katika mbio za kuwania ubingwa wa kombe la Mapinduzi Cup. Unadhani fainali hii itakuwa ni fainali ya aina gani? Fainali ya Simba Sports Club dhidi ya Singida Fountain Gate unadhani itakuwa ni fainali ya namna gani? Lakini pia unadhani fainali ya Mlandege dhidi ya APR unadhani itakuwa ni fainali ya namna gani? Je, unadhani kweli Mlandege atapita dhidi ya APR au APR unadhani atapita atawafumua kweli hawa Mlandege? Unadhani itakuwaje? Tuma komenti yako hapo. Lakini pia kwenye upande wa Simba Sports Club dhidi ya Singida Fountain Gate, unadhani kweli Singida atafanikiwa kuwaadhibu Simba au Simba atafanikiwa kweli kuwaadhibu Singida Fountain Gate, licha kwamba katika hatua ya nyuma huku tunaona Simba aliwaadhibu Singida Fountain Gate kichapo cha goli 2-0. Unadhani kweli Singida ataweza kuadhibu Simba au Simba ataweza tena kuadhibu Singida Fountain Gate, unadhani kweli watafanikiwa? Tuma maoni yako, tuma komenti yako hapo nasi tutaipitia, maana maoni yako ni ya muhimu sana. Tuma nasi tutayapitia, lakini nikukumbushe tu cha kufanya kama hujaweza kusubscribe, ni kusihi tu uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali, ili siku zote uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Rangu jina naitwa Official Sam na hii ni Sam Media Online TV.